Hata hivyo bado kuna maswali mengi sana ambayo tunafaa tu kuyajua kuhusiana na hao washikaji sasa, au sio? Ni kazi ambayo kama vipi iliweza tu kuitu vizuri, alafu washikaji wakakaa kimya. Wengi mpaka sasa hivi wanajiuliza kuona kwendaje kwendaje sasa, au sio? Yes, lakini hata hivyo maswali yako yote ambayo kama vipi utakuwa unayo kuhusiana na huyu mshikaji ambaye kama vipi ameweza tu kuhusika katika hiyo kazi, bila shaka yatakuwa yanajibiwa moja kwa moja katika siku hii ya leo ise, na kuweza tu kukujuza kwamba mshikaji mwenyewe tayari tumeweza tu kumkamata kamata ndani ya studio, ameweza tu kujaajaa kwa minajili tu ya kuweza kufunguka mambo kibao ambayo kama vipi atakuwa anaweza tu kuyaleta hapa ndani ya K-Town, na pia vile vile kuweza tu kuchangia kukua ama katika ukuaji ule wa industry ya mziki hapa kwetu Pwani ise, au sio? Lakini kabla tusonge sana, wacha nikugongee ile stamp ili kwamba tuweze tu kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya show Kizazi Planet Mziki.
Welcome to Live Wire. Vibe hatari, mtoto mkali, kisa na beef za wasanii, pata full picha, ma MC wenye kufunguka kila kukicha, live ndani ya Live Wire. Live Wire, no hard feeling.
Yes, inakuwaje kuwaje mzee baba?
Mambo poa kabisa bro.
Uko fiti?
Mimi niko salama.
Hebu tukumbushe jina tu.
Wananiita Elly Bayaz, the CEO himself, Mwamunda Media.
Au sio? Aha.
Yeah.
Alright, bila shaka msikilizaji, tuko na Elly Bayaz ambaye anajiita the CEO, na si kitambo tu tutakuwa tunajua huyu jamaa labda ni CEO wa nini, lakini moja kwa moja Mwamunda Media ni kitu gani na labda inajishughulisha na nini?
Yes. Okay, Mwamunda Media is a media house.
Yes sir.
Ni media house yangu nilifungua ili nisaidie ama nikuze vipaji kwa wasanii chipukizi.
Aha. Ukisema media house unamaanishaje hasa? Labda ni TV, ni radio ama ni print ama namna gani?
Okay, it's a online TV.
Aha.
Yeah.
Ah.
Naam.
Okay, so ni nini hasa kilikupelekea wewe kuanzisha hii Mwamunda Media?
Okay, after kutoa ngoma yangu ya Ana, that is last year but one. So nilikuwa na mshikaji fulani Trillionaire.
Aha. Au sio?
Yeah, I think unafahamu vizuri. Na tulikuja tukakaa pamoja. Nikamwambia bro, kitambo niendelee kufanya mziki, kuna idea fulani nilikuwa nimefikiria, nataka nianzishe. Akaniuliza idea gani? So nikamwambia nataka kuwa na my online TV. So after hapo akaniambia ni idea poa, but sasa lazima ujue ni kitu gani utakuwa unafanya kwenye hiyo online TV yako. Alivyoniambia vile, nikamwambia kitu ambacho tutakuwa nafanya, kwa sababu niko na vyombo na niko na vijana wenye nilikuwa nataka kuanza na wao, kwa sababu najua once kama ushakuwa na idea fulani hivi lazima ujue utaanzia wapi.
Au sio?
Yeah. So kitu ya kwanza nilitafuta vijana ambao wanaweza wakaimba.
Aha.
Yeah. So after nimepata vijana nikamwambia mimi nitamsign, mimi nitakuwa namlipa, na kuwalipa mtakuwa mnajilipa wenyewe kulingana na bidii zenu.
Au sio?
Yeah. Mimi nitakuwa nawapea pesa, mnarekodi ngoma, halafu ngoma ikifanya vizuri kwa mtandao like YouTube, mimi nitakuwa nawalipa.
Aha. Au sio?
So vijana wanaenda studio, wanarekodi ngoma, wananipea, ninaweka kwa channel yetu sasa, kwa Mwamunda Media.
Au sio?
So far ngoma zao zimekuwa zikifanya vizuri.
Aha.
Ndo tulianza kama mchezo by the way.
Aha.
Sasa tulianza like pole pole. So after tumeweka ngoma ya kwanza ikafanya vizuri. SBS pia ilifanya vizuri. So nikarudi tena nikamwambia nataka tukue tunafanya hizi interview. Yeah. Interview unakutana, tafuta msanii mahali fulani vile, unaenda kumfanyia interview ile hajui, unafanya tu kumpigia simu kwa street. Vipi uko wapi? Mazee niko mahali fulani nilikuwa nakutafuta sana. So ukishampata unafanyia interview, unachukua ile video unaweka kwa YouTube. Unaona? So zikawa zinafanya vizuri. Ndio tukaona afadhali tumeanza kugrow. Nilianza na msanii mmoja, then nikapata mwingine, na sasa niko na wadada wawili pia. So sasa hii Mwamunda Media iko full, ina watu wanne. Yeah, Kuna camera lady na wasanii na mwanadada mwingine mwimbaji pia.
Au sio?
Yeah.
Wote wako under Mwamunda Media.
Yeah, wote wako under Mwamunda Media.
So labda tu utuelezee kwa kifupi cost ambao umetumia ni kuanzisha Mwamunda Media. Labda kufikia sasa hivi tunaweza tukasema ni kama milioni ngapi ama labda ni laki ngapi ambazo zimeweza kutumika so far katika setup ya Mwamunda Media?
Okay, tumekuwa na changamoto sana kwa sababu kurun media house si kitu rahisi, kitu ya kwanza.
Aha. Aha.
So si tulianza 200,000, 200,000 kama Mwamunda Media, na tukaanza kununua zile vitu muhimu muhimu kama kamera, tukanunua na laptop, na tukanunua na hizo inaitwaje hizo
Aha. Ni wewe sasa utuambie.
ma ring light, kuna vitu kama zile vitu zenye zinafanya mtu kama msanii akuwe na mvuto ambao utamfanya mpaka nikimwambia namhitaji Mwamunda Media, akikuja kwa ofisi yetu anakuta iko full set.
Tunaziita tu lights zile.
Yeah, lights.
Au sio?
So imetuchukua, imetugharimu. Yeah, lakini
Okay, labda kutakuwa kuna yule mtu ambaye anataka kujua ofisi zenu pia ziko wapi, kwa sababu labda atakuwa na ujumbe mzuri ambao anahisi kwamba unaweza ukawa ni material nzuri kwenu, lakini anashangaa mimi labda hawa jamaa nawapata wapi?
Okay, Mwamunda Media iko Nairobi, haiko Coast.
Aha.
Yeah, Mwamunda Media iko Nairobi, iko sehemu za Kiserian kule. Yeah, haiko Nairobi town pia. Yeah.
Tunakujua Kiserian bro.
Oh, kweli kweli.
Tunakujua Kiserian.
So msikilizaji, Mwamunda Media inapatikana Nairobi, Kiserian.
Aha. So imekuwaje kuwaje ni mpaka Mwamunda imepenya penya maeneo haya ya pwani?
Ni Mungu bro, kwa sababu unajua bidii ndio inaweza kufanya wewe ukaingia kila mahali.
Aha. Au sio eh?
Yeah, na mashabiki pia.
Okay, kwa sasa hivi tunakuta kwamba shughuli nyingi zinahusishwa sana ni katika mitandao ya kijamii, na sasa hivi tunakuta kwamba digital space ndio yenye soko kubwa zaidi kote ulimwenguni. Je, tutarajie Mwamunda Media inajipanga vipi yani kuwa big wig kwenye mtandao?
Okay, Mwamunda Media tuko na matarajio makubwa sana kwa sababu niko na watu wako field, wako ground, wana collect data.
Aha. Au sio?
Yeah, so mtu akishapata data anatuma kwa mitandao yetu, kwa WhatsApp group, then mimi kama CEO naifanyia kazi. So in few months ama few years to come, kuna mambo makubwa Mwamunda Media itakuwa inafanya.
Au sio?
Yeah.
Okay, na kufikia sasa hivi labda umesema kwamba nafasi za ajira ambazo zimetolewa na Mwamunda Media ni 4 tu.
Kwa sasa tumeajiri watu wanne wametegemea Mwamunda Media.
Au sio?
Yeah.
Sasa hivi tutarajie labda kunatokea nafasi nyingine za kazi lini?
Okay, sisi huwa tunatangaza ajira kwa page yetu ya Facebook @MwamundaMedia pale Facebook, pale ndo tunatangaza sana ajira.
Aha. Au sio?
Yeah. So wakati wote, kwa sababu sasa kampuni imekuwa kubwa na ni vitu vikubwa tunafanya, hata kesho mimi naweza nikaamka nikasema nataka mtu fulani akue mahali fulani, kwa sababu tunataka tujenge jina la Mwamunda.
Au sio?
Yeah.
Okay, tukiweza tu kustep kidogo kando na Mwamunda.
Naam.
Tunafahamu kwamba ngoma Ana iliweza kukutangaza, iliweza tu kukufanya ukapokelewa vizuri, ukapata respect sana. Lakini sasa hivi tunakuta hatujasikia ngoma nyingine apart from zile ngoma mbili ambazo iliweza tu kuachia.
Kabisa.
Na nafikiri labda ni miaka miwili iliyopita.
Kweli kweli.
Kulikoni?
Okay, kuimba nyimbo ziko, lakini tatizo muda
Au sio? Unamaanishaje? Kwa sababu hapa kuna yule shabiki ambaye ulianza naye na akakufuatilia na mpaka sasa hivi anakufuatilia.
kabisa.
Ukimwambia tatizo muda, labda akuelewe namna gani?
Okay, nikimwambia tatizo muda, najaribu kumwambia kwamba mimi kama CEO, najua sasa mimi CEO mwenyewe ile time ya kwenda studio wakati mwingine nakosa.
Aha.
Yeah, nakosa kwa sababu mambo ni mengi sana.
Okay, kwa kifupi tuseme kwamba umeacha mziki ama
Okay, muziki nimeweka break kidogo.
ndo kuacha, sio?
Yeah.
Alright, bila shaka msikilizaji umeweza tu kusikia hiyo ni exclusive by the way. Huyu mshikaji Elly Bayaz kwa sasa hivi ameweza tu kufunguka na kusema wazi wazi hapa, au sio? Kwamba kwa sasa hivi masuala ya muziki mazee anaweka kando, aweze tu kuangazia masuala Ya ile project ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Nasema kwamba ni Mwamunda Media ambao anasema kwamba offices zake mazee ziko all the way from Kiserian, lakini hata hivyo wameweza tu kupenya coast. Anasema tu ni Mungu aisee, au sio?
Kabisa.
Kwa maana hiyo inakuwa ni fiti tukiweza tu kumsikia Bablao akisema nishike mkono, alafu tukirudi bado kuna mengi sana ambayo kama vipi tunahitaji tu kusikia kutoka kwa huyu jamaa ambaye amegeuka from kuwa msanii to CEO, au sio? Mwamunda Media ndani ya nyumba.
Yo, kabisa. Weka pause kidogo, director.